Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ewe mtazamaji wa Chomoza TV, nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Command Your Day It Is Well. Utakuwa nami Apostle Fausta kwa ajili ya kukupa neno zuri kabisa, neno ambalo litakusaidia siku yako na kukuimarisha kiroho na kimwili. Mungu akusaidie sana. Leo tutajifunza kwa habari ya nini cha kufanya Musa wako asipokuwepo. Nini cha kufanya? Nini cha kufanya Musa wako asipokuwepo? Musa wako anaweza akawa ni nani? Musa ni yule mtu ambaye unamtegemea, ni kile kitu ambacho unakitegemea. Sasa nini cha kufanya kama hakipo? Sasa Musa wako anaweza akawa ni destiny helper wako, Musa wako anaweza akawa ni mzazi wako, Musa wako anaweza akawa ni nyumba yako ndo unaitegemea, Musa wako anaweza akawa ni biashara yako ambao ndo unaitegemea, ndo kila kitu. Musa wako anaweza akawa ni watoto wako, ndo wanaokupa furaha, ndo wanaokupa amani. Unaona sasa, kwa sababu nina hawa watoto ndo nina amani, nina furaha. Lakini nini cha kufanya Musa wako asipokuwepo? Mwingine Musa wake anaweza akawa ni mchungaji wake. Yeye ndo anamwambia kila kitu chake, lakini asipokuwepo. Leo tutajifunza nini cha kufanya, maana wengi wametegemea Musa wao. Sasa akiondoka ghafla, ndo unakuja unakuta kwamba wanaanza kujishtukia, wanaanza kukata tamaa, wanaanza kuona maisha hayaendi tena kwa sababu Musa wake hayupo. Unakuta mtu mwingine alikuwa anamtegemea mume wake, lakini ghafla mume wake akaondoka au mume wake akafa. Mwingine alimtegemea sana mke wake, ghafla mke wake akaondoka au akamsaliti au akafa. Amekuwa mjane, amekata tamaa. Lakini hapa leo tutajifunza, mwana wa Mungu, nini cha kufanya Musa wako asipokuwepo. Tumaini lako hilo lisipokuwepo, baba yako, mama yako, ndugu yako, biashara yako hiyo isipokuwepo, nini cha kufanya? Tunaona hapa katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, unaona historia ya Musa. Musa anatokewa na malaika, anapewa taski, anapewa maono, anaona maono kwamba nenda sasa, ni wakati wa kwenda kwa nini? Kuwachukua, kuwatoa wana wa Israeli, kuwapeleka katika nchi yao ya Kanaani. Kwa hiyo Musa alipopewa hiyo task akaenda kweli kuifanya, lakini unaangalia hapa wana wa Israeli waliweka tegemeo lake kwa Musa. Manake kila kitu Musa alichokuwa akikifanya ndio na wenyewe wanafanya. Musa asipokuwepo, manake walikuwa hawawezi kusonga mbele. Na ndio maana leo tunaona kabisa watu wengi wameingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu Musa wao hayupo. Yule mtu aliyokuwa akimtegemea, ya ile mali waliokuwa wakitegemea, imeondoka ghafla. Musa kaondoka ghafla. Na ndio maana ukiangalia katika kile kile kitabu cha Kutoka kuu ile ile sura ya 3, ya 4 pale ya 5, unaona kabisa Musa alivyowapeleka na kuwapeleka. Kuna wakati Musa alikufa akaondoka. Baada ya kufa, najua kabisa hawa watu wana wa Israeli waliingia kwenye mashaka, waliingia kwenye taabu tena, wakasema imekuwaje? Yule Musa wa maisha yetu sasa hivi kaondoka, itakuwaje? Ndipo na wewe unayonisikiliza unasema hapo ulipo, iwe ni kitandani, iwe unaelekea kazini, iwe ni sehemu yoyote ulipo, kuna Musa ambaye ulikuwa ukimtegemea usiku na mchana, leo hii hayupo. Unajiuliza usiku na mchana, itakuwaje sasa? Bosi niliyokuwa nikimtegemea, aliyokuwa akinipa favor, katolewa kazini. Sasa amekuja bosi mpya, nafanyaje? Mtoto niliyokuwa nikimtegemea hayupo tena. Labda ameenda boarding na wewe ndio ulikuwa ukimtuma hapa na hapa. Sasa nifanyeje? Wana wa Israeli kweli waliingia kwenye janga sana. Lakini hebu tusome pale katika kile kitabu cha Yoshua 4, I mean Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza. Twende tu pamoja, utanielewa mwana wa Mungu. Na najua siku yako itabadilika na fikra zako na mtazamo wako utabadilika. Hutokuwa tegemeo tena kwa Musa, bali utakuwa tegemeo kwa Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwamba ikawa baada ya kufa kwake Musa, Musa alivyofariki ilikuwaje?
Musa wako asipokuwepo unatakiwa ufanyeje? Ona hapa, tizama Biblia inavyosema. Inasema kwamba mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua. Kumbe Musa akiondoka kwenye maisha yako, kuna mtu anaitwa Yoshua ambaye ataingia kwenye maisha yako tena. Kumbe basi hata Musa atakapoondoka, hata biashara yako itakapokufa, hata kitu chako kingine kitakapoondoka, kuna Musa bado Mungu anamwangalia kwenye maisha yako ambaye atatokeza tena. Inaweza ikawa Yoshua ambaye ni wewe mwenyewe, ambapo utasimama kwa imani na utatengeneza tena na Musa wako atarejea katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Bwana hapa anaongea na Yoshua. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote. Musa alivyofariki, nini cha kufanya? Mungu atakuinua wewe kama wewe. Kwa sababu hapa tunaangalia Musa ndo alikuwa anapata maelekezo kutoka kwa Mungu, sio wana wa Israeli. Alikuwa akiwakilisha wana wa Israeli, lakini leo Musa hayupo. Labda yamkini bosi wako ndo alikuwa akikuwakilisha wewe kazini, lakini leo bosi wako hayupo. Yamkini watoto wako ndo walikuwa wakikuwakilisha, watoto wako wakiwakilisha furaha yako, watoto wako wakiwakilisha hata kukulipia vitu fulani fulani, kukutunza, lakini leo hawapo. Mungu anakuambia muangalie Joshua, ambaye Joshua sasa ni wewe. Ni wakati wako wa kusimama kama Musa mwana wa Mungu. Ni wakati wako wa kuona kama Musa alivyokuwa akiona. Ndio maana hapa Mungu anamwambia, Bwana anamwambia Yoshua, wewe sasa inuka. Ambaye naongea na wewe, wewe sasa Mungu anataka uinuke wewe. Usimwangalie wa pembeni yako, usimwangalie kaka yako uliokuwa ukimzoea akikuvusha kila siku, usimwangalie yule ndugu yako, usimwangalie yule ndugu wa ukoo ambao mlikuwa macho yote mkimtazama yeye. Usiangalie ile kazi, usiangalie ile nyumba ambayo sasa hivi benki wanaipiga mnada, usiangalie. Mungu anamwambiaje hapa Yoshua? Anamwambia inuka wewe, vuka wewe. Sasa ni wakati wako wewe uvuke. Ni wakati wako sasa wewe utembee. Ni wakati wako sasa wewe ndo usimame ukawe kiongozi wa maisha yako. Ndio ulimwangalia sana baba yako, ndio ulimwangalia sana mama yako, lakini sasa Mungu anataka usimame kama Joshua, usimamie mamlaka yote, utiisho wote kama Joshua, katika jina la Yesu. Ona hapa Biblia inaendelea inasema kwamba Mungu anampa maelekezo Joshua. Kwa hiyo ni wakati sasa Mungu akupe maelekezo wewe kama wewe. Acha kutegemea mtu mwingine. Ni wakati wako sasa kupata maelekezo kutoka kwa Mungu. Mara ya kwanza hawa walikuwa wameshazoea kwamba Musa ndo atakuwa anapata maelekezo kutoka kwa Mungu, anatuambia. Lakini leo hii Musa hayupo. Joshua anaona sasa, mbona naanza kupewa mamlaka, naanza kupewa cheo ambacho sikutegemea. Ndio Mungu anataka ukue. Huwezi kukua bila kuwa na wajibu. Huwezi kukua bila kuwajibika. Hapa Mungu anamwambia Yoshua kwa habari ya kuwajibika, wewe sasa ni zamu yako. Naongea na wewe ambaye umekuwa mvivu kwa muda mrefu, ukimtegemea tu mtu fulani ndo atakaye kusaidia. Hapana, ni wakati wako sasa wa kusimama kuwa responsible kwenye maisha yako. Usiangalie jirani, usiangalie mume wako, usiangalie mke wako. Simama wewe kuwa responsible, wajibika kwenye maisha yako. Acha kulaumu. Musa wako akiondoka, hapa Musa wao alifariki, wewe Musa wako labda ameondoka tu, hapokei tena simu, umekata tamaa kabisa, wakati una miguu na mikono. Kwa nini unakata tamaa? Kwa sababu Musa hayupo. Mungu hapa anamwambia Yoshua, manake anampa maelekezo, anamwambia lazima uwajibike. Sasa hivi ni wakati wako, sasa hivi ni saa yako. Simama, simama, vuka, wavushe na hawa watu. Haleluya. Yesu ni Bwana, akusaidie siku ya leo. Biblia inaendelea inasema kwamba ondoka, vuka mto huu wa Yordani. Walikuwa wanategemea kuvushwa na Musa, lakini leo Musa hayupo. Uko wewe. Ulikuwa unategemea kuvushwa na huyo ndugu yako, ulikuwa unategemea kuvushwa na hiyo nyumba ambayo ulikuwa ukitegemea umejenga kwa muda mrefu sana, lakini sasa Mungu anasema vuka wewe kifikra, vuka wewe kimawazo, vuka wewe.
Kiutendaji, vuka wewe kimamlaka. Sasa hivi ni wakati wa kukamata mamlaka yote ya ulimwengu wa roho na damu na nyama, mwana wa Mungu. Wakati wa Musa umepita. Ni wakati wako sasa wa kutazama. Ni wakati wako sasa. Ewe mama ulioachwa na watoto wengi, usimlalamikie huyo mwanaume aliyekuacha, maana ameshaondoka. Ni wakati wa kusimama kama Joshua. Wewe kama wewe uanze kuweka plani, uanze kuangalia maisha yangu na watoto yangu yataendaje. Acha kulalamika, mtazame Mungu kama alivyoongoza kina Yoshua, maana najua kabisa wana wa Israeli wakati huu walitetemeka, wakati huu walipata mashaka kwamba Musa wao ameondoka, itakuwaje, itakuwaje? Ndivyo ninavyokuona wewe wakati huo umeanza kupata mashaka, itakuwaje, itakuwaje? Mtu huyu kaondoka, mali hizi zimeondoka, oh, nimeingia tena kwenye magonjwa, itakuwaje, itakuwaje? Mungu anataka sasa usimame uwe Joshua. Usimame kwenye wakati wako, usimame upigane hivyo vita. Labda ulikuwa umezoea kwamba kuna mchungaji fulani ndio atakaye kuwekea mikono, lakini nasimama leo nakwambia sasa umekuwa Joshua. Simama, omba nguvu za rohoni ambazo unaweza kuzisimamia, unaweza ukazipigania katika jina la Yesu. Ukisimama na kwambia kama Joshua kwenye maisha yako, Mungu ataachia mamlaka, Mungu ataachia nguvu, Mungu ataachia uwezo ambao utashangaa umeanza kuwa mmiliki, utashangaa umeanza kuwa kiongozi kwenye maisha yako. Wewe ni wakati wako sasa. Wewe ni Joshua wa sasa hivi. Usiangalie watu wengine wanaangaliaje. Ndio wengine wanaweza kweli wakaendelea tumaini lako kuwawekea watu. Ndio wengine kweli wanaweza wakaweka tumaini kwa vitu vyao, lakini sio kwako wewe mwana wa Mungu unanisikiliza sasa hivi. Hebu tuendelee tuone Mungu anasemaje. Mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kumbe kuna nchi ambayo Mungu amekusudia kukupa, lakini akikuangalia anaona mbona mtoto wangu tumaini lake bado liko kwa Musa? Mbona mtoto wangu tumaini lake bado lipo kwenye hizi mali ndogo ndogo? Mbona mtoto wangu tumaini lake liko bado kwenye kitu fulani? Mungu ameachilia nchi mbele yako, ambapo akitaka, akikuona sasa umejua wapi pa kusimama, umejua kujisimamia, ataanza kukuonyesha. Mara ya kwanza hawa wana wa Israeli walikuwa hawaoni, ni Musa ndo aliyekuwa anaona. Ni kama wewe huoni, yule uliyomtegemea ndo anayeona. Lakini Mungu anataka uanze kuona, ili aanze kukuonyesha, ile nchi, ile nchi ya ahadi. Hebu tuendelee hapa. Biblia inasema kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Kumbe Mungu anataka usimame sasa, ujue kwamba sehemu yoyote nitakapokanyaga baraka zangu zipo. Mungu anasubiri wewe Musa wa sasa, wewe Joshua wa sasa, achana na masuala ya Musa. Wewe Joshua wa sasa usimame kwenye nafasi yako, uanze kutazamia sasa. Mungu anasema sehemu yoyote utakapokanyaga umemiliki, sehemu yoyote utakaposema umetawala, sehemu yoyote nakwambiaje, ukisimama kama Musa, hey, utashangaa sana, utashangaa nakwambia, baraka zitatamalaki. Ule uwezo ambao unadhani huwezi, Mungu anaenda kuachia kwa sababu umekubali kusimama kama Joshua. Umekubali kujisimamia mwenyewe. Manake Mungu anaangalia chombo ambacho kitaweza kutumika mbele yake. Haangalii Musa wako, anataka kukuangalia wewe mwana wa Mungu, anataka kukuangalia wewe. Sasa akiangalia bado hauko tayari. Ndio maana niko hapa nikuelekeze, niko hapa nikukumbushe kwamba Musa, kwamba Joshua ni wewe sasa. Mungu anatarajia, Mungu anatarajia umiliki miliki yako. Mungu anatarajia aweze kukupa uwezo wako. Mungu anatarajia usimame sasa, ujisemee kwamba hili gonjwa sasa mimi basi nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akusaidie sana. Mungu ni mwaminifu. Lakini ona hapa Biblia inaendelea inasemaje? Twende katika kile ule mstari wa 5, tuko ile ile sura ya kwanza Joshua. Anasema hapatakuwa na mtu yeyote Atakayeweza kusimama mbele yako. Kumbe Mungu anasimama wewe, anataka wewe ujisimamie ili akuonyeshe nguvu ulizonazo, ili akuonyeshe, anakuahidi kwamba hapata kuwa na mtu yoyote ambaye atakuwa mbele yako, hapata kuwa. Kwa hiyo wewe simama makini, endelea kumwomba Mungu. Wewe ni Joshua wa sasa, acha kuangalia jirani yako. Wewe ni Joshua wa sasa. Mungu anakutegemea na Mungu akubariki, achie neema yake katika jina la Yesu. Amen. Asante sana wewe unayenitazama, na Mungu najua amekubariki. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia 0714097056, 0714097056 au 0753637056. Vile vile napatikana katika mitandao ya kijamii. Instagram utanikuta kama apostle_Fausta, YouTube utanikuta pale Apostle Fauster Kapaya, Facebook Apostle Fauster Kapaya. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.